Yes, alright, karibu sana katika Fim Online na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda, na ishi kubwa ambayo ina trend this time around ni kuhusu msanii wa hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ndani ya Zanzibar, na ishi kubwa ambayo inaendelea ni kuhusu Trace Music Awards mwaka 2025. Ni sehemu ambayo tumeona kwamba baadhi ya mastaa wengi wa hapa Afrika wakikutana pale nchini Zanzibar, na ni tunzo ambazo mahususi kabisa zitafanyika hapa Tanzania. Sasa ishu kubwa ambayo inaongelewa kwenye mitandao ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuwa mmoja kati ya wageni ama wasanii wakubwa ambao wanaiwakilisha Tanzania kutoka hapa nchini kwa Mama Samia, na ishu kubwa ambayo inazungumzwa ni the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye mwenye nguvu na ameweza kufika pale, wengi wakishangaa kwamba uwepo Diamond Platnumz, the way ambavyo mastaa mbalimbali wa duniani wakiwa wanampokea Diamond Platnumz na wengine wakihitaji kupiga naye picha. So hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz Simba ni msanii ambaye mwenye mvuto zaidi barani Afrika, lakini pia tumeona kwamba hizi tunzo za Trace Music zimezungumziwa zaidi na baadhi ya miji pale nchini Nigeria kwamba zimetrend na baadhi ya mastaa wa Nigeria kama vile Asake, Burna Boy pamoja na Wizkid na Ruger wakiwasili pale Zanzibar, lakini wakikutana na Diamond Platnumz Simba. Na kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza watu ni kwamba ile reception, I mean great reception Diamond Platnumz, kwamba the way ambavyo watu wamempokea Diamond Platnumz kutazama kama msanii ambaye ni mkubwa zaidi katika tuzo hizi za Trace. Na kikubwa ambacho kinatajwa ni kwamba wimbo wake wa Komasava ni wimbo ambao umempeleka mbali Diamond Platnumz na heshima kubwa ambayo ameipata baada ya nyimbo hii kuweza kupenetrate na kupenya katika sehemu mbalimbali katika hizi digital platforms katika mataifa mbalimbali, kutazamwa kama wimbo ambao wenye ushawishi mkubwa zaidi na umeweza kufungua milango mikubwa kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo Diamond Platnumz alishawahi kuzitoa, lakini kwa wimbo huu wa Komasava umekuwa ni wimbo ambao umemfungulia mianya mikubwa zaidi Diamond Platnumz Simba. Na kikubwa ambacho kinatajwa ni kwamba huenda akachukua hizi tunzo za Trace kwa mwaka huu katika video bora, best performer, mmoja kati ya wasanii ambao kwa mwaka 2025 na nyimbo yake ya Komasava amekuwa ni msanii ambaye ameperform katika masteji ya majukwaa makubwa duniani kama vile katika zile KF, tunzo za KF za Afrika, lakini pia hata pale nchini Marekani katika tunzo za African Pops. Na tumeona kwamba katika tunzo mbalimbali Diamond Platnumz akitumia wimbo wake huu wa Komasava, so umeonyesha kwamba Diamond Platnumz huenda akachukua tunzo hizi za Trace katika baadhi ya vipengele video bora kupitia wimbo wa Komasava, lakini pia kama best performer kupitia wimbo huu wa Komasava. So by the way, Komasava kwa mwaka 2024 na 2025 umekuwa ni open gates na sehemu mafanikio kwa msanii Diamond Platnumz. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba umeonaje, lakini pia unaonaje kwamba Diamond Platnumz ataweza kubounce back katika mwaka 2025 na huenda tuka expect kwamba kuna new song ama hit song nyingine baada ya wimbo wa Komasava, kwa sababu tumeona kwamba baada ya show Diamond Platnumz aliachia nyimbo baadhi za hapa ndani, nazungumzia zile Lako kama vile Itapita, Zuwena, lakini baadaye akaja akarudi na nyimbo moja ya kimataifa ambayo ni Komasava, na actually imeweza kumpeleka mbali. Na right now guys, tunaona kwamba Diamond Platnumz huenda akawashinda baadhi ya mastaa wa Nigeria kupitia wimbo wake wa Komasava katika hizi tunzo za Trace Music Award mwaka 2025. So guys, bye bye, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari nyingi zaidi. Ciao.